Mjini siku hizi kuna stori nyingi sana ambazo karibu kila kukicha lazima kuna kitu kitaibuka na kitashika mitandao ya kijamii kwa namna moja ama nyingine. Kama sio kwenye vichwa vya habari, basi kitajitokeza kwenye mijadala tofauti tofauti na sehemu tofauti tofauti. Mada kubwa kwa siku ya jana, lakini pia hata leo asubuhi hii hapa ni pamoja na suala la mwanamuziki na mtoto wa mkongwe wa muziki wa taarabu, namaanisha Khadija Kopa. Mwanae Zuchu bwana amezua mengi sana mtandaoni kwa siku ya jana, lakini pia hata leo hii. Na kumekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa akiongelewa sehemu tofauti tofauti, ikiwemo kwenye peji za udaku, lakini pia vichwa vingi vya habari na wanaharakati wengi wa mtandaoni ambao wamekuwa wakizua mada tofauti tofauti kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kati ya mwanamuziki na msanii wa WCB, namaanisha Zuchu, lakini pia bosi wake Zuchu, namaanisha Diamond Platnumz. Wawili hawa wamekuwa wakihusishwa na tetesi za kuwepo ama kuhusishwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Yani wawili hawa wameonekana kwamba huenda wakawa ni wapenzi, japokuwa ni tetesi na hakuna uthibitisho wowote ule ambao mpaka sasa umeweza kupatikana ya kuthibitisha kwa 100% kwamba wawili hawa ni wapenzi au la. Sasa mitandao ya kijamii bwana imekuwa ikizua mengi. Tunakumbuka hata ile post ambayo aliweza kuichapisha mmoja ya wanamuziki kutoka lebo ya WCB, inamaanisha Rayvanny, ambaye aliposti picha yake akiwa na Zuchu, alafu kwenye caption pale akaunganisha na neno shemeji, kitu ambacho kilizua mengi pia. Lakini sasa kwa siku ya jana kunayo story ambayo ukisoma vizuri na ukiangalia na jinsi ambavyo watu wameweza kutoa maoni yao, kuna kitu ambacho lazima ukiingize akilini na kukihusianisha na yale yote ambayo yamekwisha tokea nyuma. Ukiangalia kuna post ambayo aliweza kuiposti Malkia wa Taarabu kama ambavyo anajiita yeye mwenyewe Khadija Kopa, ameweza kuandika ya kwamba Zuhura mwanangu, nimekulea kwenye maadili na najua wewe ni binti mwenye maamuzi sahihi, na mimi kama mama yako niseme sina budi kukusapoti. Tarehe 14 inaenda kuwa siku yako kubwa. Hakuna mwanamke asiye na ndoto hii. Mwenyezi Mungu akusimamie, najua hatoniunganisha siku hii isiwe tu siku yako kubwa duniani, basi pia ikawe mwanzo wa maisha mapya yenye furaha. Mwenyezi Mungu akulinde kiziwanda changu, amen. Sasa comments za mastaa wengi ikiwemo Babu Tale, lakini pia Lady Jaydee na Koshamte ziliweza kuibuka kwenye posti hii hapo ya Khadija Kopa. Lakini haikuishia hapo tu, maada ilizidi kuwa kubwa mara baada ya mama wa msanii Diamond Platnumz pia kuweza kuchapisha chapisho lingine ambalo yeye aliposti tu picha yake pale kama ana type hivi kwenye simu, lakini akaandika caption pale ya makopa, kopa moja ilikuwa jeupe na kopa moja ilikuwa jeusi. Lakini comment sasa ya Romy Jons ambaye tunatambua ni personal DJ wa Diamond Platnumz, lakini pia ni mmoja kati ya watu wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz, lakini pia ni kaka yake Diamond Platnumz, licha ya kuwa kwamba wao hawajaweza kushare wazazi, na maanisha mama, lakini ni mtu ambaye amekuwa na Diamond Platnumz tangu mtoto mpaka leo hii, na mafanikio yote na mateso yote na harakati zote za kimuziki wameweza kupita pamoja. Sasa Romy Jons ameweza kuandika comment ambayo ameandika eti tarehe 14 Zuchu anaolewa Mama Dai, alafu Mama Dangote akaja kumjibu kwamba Romy Jons anavishwa pete, yani Zuchu anavishwa pete. Mada ndio ilipoibuka hapo. Ukiangalia ujumbe ambao Khadija Kopa ameweza kuandika, kuna kitu ambacho umewaacha wengi njia panda. Lakini sasa Mama Diamond kile kitu ambacho ameweza kumjibu Romy Jons baada ya kucomment kwenye picha ile pale, na maana ya kwamba alikuwa anauliza tu kuconfirm kwamba tarehe 14 Zuchu anaolewa au la, lakini Mama Diamond ameweza kuandika kwamba anavishwa pete. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni utani? Kama basi ni utani, ni kwa nini ameandika hivyo? Na kama si utani, anavishwa pete na nani? Huenda akawa ni Diamond ama kuna mtu mwingine ambao hafahamiki, ambao bado hajajulikana ni nani. Lakini watu wengi wamekuwa wakimuhisi bwana Diamond Platnumz. Sasa huenda ikawa ndio muhusika wa siku hiyo tarehe 14. Lakini pia ukiangalia vizuri hii posti ya Khadija Kopa mwenyewe hakuweka wazi ya kwamba tarehe hiyo 14 kutakuwa na kitu gani ambacho kitatokea kwa Zuchu, lakini aliandika kwamba ujumbe ambao ameuandika hapa ni mzito, ambao una mafumbo mengi, lakini hakuweka kabisa kile kitu ambacho kitatokea tarehe 14 hapo. Leo hii sipo peke yangu hapa studio, nikaona ni bora nimvute na mmoja kati ya wanaharakati ambao wanafahamu vizuri suala hili la kiburudani, lakini pia hata masuala ya kujibrand. Huenda suala hili la Zuchu ikawa ni njia moja tu ya kupenyeza brand yake, ama kuna product ama kuna kitu chochote ambacho kinaweza kikawa kinaendelea nyuma ya pazia ambacho ni ukweli, huenda ikawa ni mahusiano. Embu Kevo Hard, karibu kuchangia mada hii. Unaona ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa kati ya Zuchu na Diamond Platnumz, lakini pia ni kwa nini Mama Diamond ameweza kuandika kitu kama hicho kupitia comment ambayo amemjibu Romy Jons?
Kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ni stori kubwa sana, na sisi kawaida yetu lazima tuzisogeze hapa stori kubwa. Hivyo naamini inaweza ikawa ni ndoa kutokana na hizo dot ukiziconnect, doti yake Zuchu na mama yake, lakini pia doti ya kwake Romy Jons ndio imekuja kuleta utata zaidi. Maanake alichoenda kukicomment na alichokijibu Mama Diamond ni ishara tosha huenda kuna jambo. Lakini mimi ambacho waga nashindwa kuelewa na huwa nakuwa na utata zaidi inapokuja kwenye muziki wa Bongo Flava, kumekuwa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, lakini kikubwa zaidi ni wasanii kuwa na jambo lolote ambalo linaweza likasaidia kusukuma kazi. Umeona, mfano siku ya jana kuna story ambayo ilikuwa inamhusu Wema Sepetu, watu wakaanza kuiconnect na Kiki, lakini ile story ukiangalia ilikuwa haikuwa kwenye upande wa Kiki. Sasa ukija kwa upande wa hawa, jinsi ambavyo wanapangana na story inavyoenda, inaweza ikawa labda ni Kiki, kuna project nataka ije, hatujajua. Lakini pia tukiwa tunajua kabisa kuna video bado haijatoka ya msanii Zuchu ambaye ameachia hivi tu juzi juzi audio yake, na imekuwa na mapokezi makubwa. Kwa hiyo inaweza ikawa labda ni ujio wa video, kwa sababu kila mtu ana target ya kuhakikisha anakusanya mashabiki mwanzo huu wa mwaka kuelekea kipindi kingine. Sasa hii inaonyesha wasanii wanajaribu kutafuta mbinu yoyote. Mimi nadhani inaweza ikawa ni Kiki, tusilipe macho sana ikawa ni ndoa, kwa sababu tukiangalia ukaribu wa Diamond na Zuchu basi tutakuwa tumeenda haraka haraka sana, na hakuna zile mambo ambayo tushazizoea kwa Diamond aonekane huku huku viwanja kule. Kwa hiyo kwenda moja kwa moja kwenye ndoa au kuvishana pete, kama story inavyoenda nahisi itakuwa ni fix, ila tu kutakuwa kuna ujio wa video. Kwa hiyo watu wajipange kwa ajili ya video, lakini kama kuna jambo lingine litatokea basi tutawajuza mashabiki zetu ni kitu gani ambacho kinaendelea baina ya Diamond na Zuchu.
Hayo ni maoni ya Kevo Hard kuhusiana na sakata zima ambalo linaendelea kuhusishwa na tetesi zile za kimapenzi kwa Zuchu na bosi wake Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wa branding, unadhani hili swala limekaa poa ama mieyusho kwa unavyoona jinsi ambavyo game linahitaji kwa sasa?
Mi sioni kama ni miayusho. Unajua dunia ni burudani, dunia ni furaha. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote anajaribu kutengeneza wigo mkubwa wa burudani, lakini pia vitu vya kuongelea, tusikae tu kimya, mwisho wa siku tutaanza kukosa vitu vya kuwa tunaongelea. Lakini ukija kwenye upande wa game ni vizuri, kwenye brand pia ni vizuri, lazima ujibrand, ujiweke smart, lakini pia inaonyesha ukubwa wa industry, yani burudani inazidi kusambaa. Kwa hiyo kama wanakuja kwa njia hiyo ili kuweza kuleta project ni vizuri, kama ni ndoa ni vizuri, kama ni jambo lolote ni vizuri, as long as tu linakuwa katika misingi na utaratibu wa kuweza kuhakikisha hawatoki nje ya maadili, lakini wanajali nini mashabiki wao wanahitaji kwa upande wote ule ambao wao wanauona, naona ni kitu kizuri zaidi.
Basi tusubiri tuje kujua ni kipi hasa ambacho Zuchu na bosi wake Diamond Platnumz wamekiandaa, lakini pia kipi ambacho Mama Khadija Kopa alikuwa amekiandika na alikuwa akikimaanisha pale. Lakini pia tutapata jibu kabisa ambalo Mama Dangote ameweza kutuacha na kiulizo ya kwamba pete kutoka kwa nani, kama ni pete kweli ama ndio hivyo kiki ama ndio hivyo project nyingine. Basi tupate kusubiri na tuweze kuona ni kipi haswa ambacho kitajili kwake Zuchu, lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz. Hii hapa ni Msasa Media. Kama tu hauja subscribe, Ni vizuri ukasubscribe ili tu pindi ambapo utaupload ama kuweka taarifa yoyote ile kwenye YouTube channel hii hapo utapata kujua ya kwamba tayari tumeshakuwekea taarifa, hivyo ni vyema ukaja kuitazama. Tunapatikana kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako kote ukiandika Msasa Online basi utatupata vizuri, na kama haujatufollow basi tufollow ili uweze kuona habari nyingine kem kem ambazo zinakujia masaa 24. Langu jina ni Nasli Tanzania kama inavyofahamika Instagram, lakini pia siko peke yangu, nilikuwa na Kivo Hard. Mpaka wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.